Say sukari, sugar sukari, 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 sugar sukari, da da pua da Afrika.
E bana, kawaida bana, hatuwezi kukaa bila kucheka. Naye mchekeshaji maarufu kabisa, namzungumzia mkali wenu, mkali nakwaje?
Bwana comedian handsome boy kuliko wote Tanzania.
Nani amekwambia hivyo?
Ah, basi ndo mademu anasema mkali unajua handsome tukutana naye live. Unajua mimi kitu kingine cha watu wengi hawakijui. Mimi kwenye video zangu hivi ni mbaya. I'm very ugly. Lakini Roger Ugly si mbaya.
Ugly maana yake nini?
Sasa Roger siku omba Mungu kukutana na mimi live. Roger ukutana na mimi live utajua mimi.
Hapa tuko live.
Ah, mna hapa siku hizi tuko Insta hapa tuko. Wewe ukutana na mimi live. Yaani ukutana na mimi live unasema da handsome na sura mzuri, black beauty na kifua, six pack japo sifanye mazoezi. Live mimi ni mzuri sana kwenye video zangu. Mimi nikijiangalia kajicheka, usiku kaka huyo. Yaani serious nakwambia, mwanamke yote akiwa na mimi. Ambaye mimi sikuficha, yani nilivyokuwa nakuchukulia wewe. Yaani kumbe live ni mzuri hivi, handsome, una care, unajua mahaba. Ameenda hivyo.
Kwa kawaida kabisa mkali unakea sana.
Ya, mimi kawaida ya I'm very care na care sana, yani niko vizuri ila kuonga ndo mtihani.
Mkali, mara mwisho tumeonana na wewe ukaniambia hujawahi kukutana na mwanamke kimwili.
Yes, yeah, of course. Na nisiwe muongo. Ni kweli lakini
Umeendelea msisitizo wako, si ndio?
Ya kweli na ni kweli naendelea kusema hivyo, naendelea kufanya hivyo msisitizo. Na mimi nitaomba siku nikitaka kuoa, nitaambia mama yangu, nitaambia msanii nini, yani dada yoyote bwana, nitafutie mke mzuri, niletee mke. Kwa sababu unajua mwanamke akuletewa kwa watu wazima, kukuletea mwanamke basi tushamchunguza, tofauti na sisi watu tunakutana nao tujue, tunatamani tu kwa macho, demu labda alhamdulillah na mashallah amejazia au kifua kizuri, tupita siku tunakuwa tunateswa, lakini ukiletewa na mwanamke labda hivyo.
Sawa mkali bwana, unajua wewe ni mchambuzi wa Instagram au sio? Matukio yanayotembea sana kwenye mitandao ya kijamii lazima uyapitie pitie kidogo. Hivi karibuni kuna trending nyingi sana zimetokea. Yaani unajua kama unavyofahamu bana, mji wetu huwaga unakuwa wa moto sana. Tunafahamu pia juzi kati tumeona WCB Wasafi wamefanya press wakazungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo wanamwandaa Mbosso kwa ajili ya albamu yake. Unakumbuka vizuri sana Shilole alikuja pale na mdada mmoja kutoka nje ya nchi akasema anataka kumuona kutoka Paris, akasema anataka kumuona Diamond Platnumz. Lile tukio vipi? Mbona jichambua mzee wangu?
Ah, ile tukio nimeshinda kulichambua kwa sababu kwanza ile tukio ujue yule pale ile tukio nikaona Mama Diamond naye akaposti
Mama aliposti ya.
Sasa ilivyo yani Zuena kakosea, Shilole kakosea, Diamond sio kama hajapenda ujue au Mama Diamond yeye Diamond hajapenda, kwa nini Shilole kamletea hadharani? Yaani Shilole kawaida anamtaga Diamond peace kama kawaida tunajua, unajua anapiga kama kawaida. Yaani kimya kimya. Unaanza wewe Simba sema sijalala kama ni ya mitego. Diamond achagui kama ni ya mitego. Ni ya mitego najua. Ni ya mitego ndugu yako achagui demu yoyote yule. Awe mzuri na ya mitego. Sasa ndo hata Diamond ila kimya kimya. Sasa alichokosea Shilole kamletea mbele ya umati bwana hivi pale siko Diamond inaonekana kama msalabu je. Lakini fika kufika acha mzigo. Dada yuko vizuri Black Beauty, unaona dada chini alivyo.
Lakini yule ni shabiki wa Diamond, ametoka kwa ajili ya kupiga picha.
Shabiki?
Mama Diamond anadai kwamba yeye amempelekea mwanamke, lakini pia Diamond alipelekewa kwa ajili ya kupiga picha.
No, nani Shilole James alisema bwana, unajua bwana Diamond yuko single hivi na sasa, kwa nini kazungumzia yuko single?
No, alikuwa anatania.
Kutania vipi? Ha? Kutania? Diamond hajamuacha. Diamond anaacha kitu. Unajua Diamond namsikia. Ha? Yule kapiga ila pale Zuena akamwambia kwenda kwa watu, lakini mtoto ana nyama, mtoto mzuri. Wewe umeona yule mtoto vizuri, mimi sisi nilikuwa pale hayati. Mimi nilikuwepo nyuma ya kamera.
Ulikuwa pale hayati?
Ndio. Sasa mimi WCB chochote anachokifanya mimi lazima nihusike kwa asilimia kadhaa. Hata next level ninavyotengeneza ule wazo la next level, jina next level ndio nimelitoa pale Wasafi. Umeona? Nikaa na Rayvanny mnyakusa mwenzangu tukatununu twambombo, tununu naye mtajina. Kwa sababu tuite next level music, yani ni next level. Umeona? Na kuna baadhi ya wasanii ambao tuna plani ku next level. Nimemsikia Rayvanny ana plani kuwasaidia. Nimemsikia unajua Rayvanny namkubali sana Rich Mavoko. Rich Mavoko ndio msanii wa kwanza kusaniwa nini next level.
Ah, acha utani bwana.
Seriously, Rich Mavoko.
Next level imefunguliwa juzi kati hivi karibuni na mimi nilikuwepo pale na nimeona Rayvanny tuliwahi kumuuliza.
Sasa ulikuwepo mimi maana ni mwandishi wote wa habari lazima mimi ndo nasema bwana huyo hapa aje. Yaani wewe mimi najua kama mimi ndo sababu bwana huyo Roger awepo, Carrymastory iwepo, kwa hiyo usiniambie kuhusu ulikuwepo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia tayari Rayvanny ameshaanza kupanga list ya wasanii ambao atawasign kwenye next level.
Babu, Yaani mimi ndo yani sitaki tu umbea, lakini najua yani Rich Mavoko anaenda next level. Wasanii wengi wengi surprise.
Sasa inakuwaje hapo? Kwa sababu nakumbuka na Rich Mavoko alikuwa WCB, kutokana na misunderstandings za hapa na pale na WCB akatoka. Huoni kwamba ile inaweza ikawa imetengeneza mazingira mabaya kwa Diamond Platnumz, Rayvanny kumsaini Rich Mavoko?
Ah, no. Yaani Wasafi ni Wasafi. Next level, next level na next level tunakaa sisi kama management ya next level tuna plan. Rich Mavoko ni msanii mzuri. Ila tu alikurupuka na washauri wake walimshauri vibaya. Bwana toka uje unaweza kujitegemea. Wewe ndio Messi wa Bongo Flava. Kuna Messi wa Bongo Flava, kuna Messi wa mpira tu bwana hivi na mwisho wa siku. Lakini Rich Mavoko ni msanii mzuri bro. Rich Mavoko ni msanii hatari. Hata kipindi iko Wasafi, Diamond mwenyewe yupo anamhofia. Yaani Diamond mwenyewe yupo anamhofia na mtu katikati ambaye yupo anampenda Diamond kiachaga na HarmoniZe Rich Mavoko na mtoto ni balaa. Na ni kweli lakini alivyotoka anafanya tumeona alishaniwa na Pilipili Entertainment sijui nini, lakini bado kuna nyota ambayo aliacha pale Wasafi. Kwa hiyo Rayvanny anamkubali sana Rich Mavoko. Na ushauri bwana kama blaza mkali tunafanyaje? Maana Rayvanny mimi mdogo wangu. Mimi nikamwambia Rich Mavoko kama tumchukue. Rich Mavoko kumpiga simu Rayvanny, hey blaza vipi? Bwana tulikuwa tunampigia simu bwana tutaka sasa mimi niko tayari ndugu zangu mnisaidie bwana, maisha yangu sasa hivi magumu sasa poa.
Kwa hiyo kisha mpigie mpaka simu.
Mwana bwana. Kwa sasa hivi Mungu akijalia inshallah Rich Mavoko anakuwa next level music. Kuna baadhi ya wasanii wengi ambao watakuwa hivyo. Yeah.
Okay. Sawa. Da, bana, ile exclusive kabisa.
Yeah, hii next
Kwa sababu Rayvanny mwenyewe hajaongea ujue.
Rayvanny, yeah, lakini kitu pekee mimi katika pale Next Level Music mimi nahusika kwa asilimia kubwa sana.
Kivipi yani?
Na share on, I am share on na kama asilimia kadhaa hivi ya Next Level Music. Yeah. So
Uko serious au unatufanyia zile drama zako kwa sababu unajua ni mchekeshaji?
sasa hapa sichekesha, yani niko very serious. Mimi nikichekesha lazima nitakuwa na kenua kenua, hapa niko very serious. Na mpaka nasema hivi kwa sababu yeah.
Okay, sawa. Maneno yamekuwa mengi sana. Watu wanadai kwamba ile Next Level Music sio ya Rayvanny. Na wewe unasema kwamba ni mtu wako wa karibu sana kwa sababu umesema uko serious. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Wanasema oh, Rayvanny ile sio ya kwake, kuna sijui kuna wa Zimbabwe ndio wanamiliki ile lebo na nini. Hem, tuliweke clear hili.
No, ile ni ya Rayvanny. Yaani ile kikweli kabisa ni thanks my Jesus. Mmiliki halali ni Rayvanny. Ni Rayvanny. Tumemsupport sisi kimawazo na kadhalika, lakini muhusika bwana mkurugenzi. Wakati tunasema mkurugenzi wa WCB nani ni Diamond Platnumz, kwa hiyo mkurugenzi wa Next Level Music ni Rayvanny. Ile ni yake, hamna cha Mzimbabwe wala Pogolo wala Lugulu wala Zambia wala Next Level ndo muhusika. Na Wanyakyusa tunajivunia kwa hili. Kwa hiyo sasa hivi tukitoka bwana, tukitoka huko Mbeya bwana, tunaenda wapi? Tunaenda Next Level kwa kaka yetu. Kwa hiyo Rayvanny ajiandae Wanyakyusa kwa kuta mlangoni. Unajua Wanyakyusa wanapenda sifa. Kwa hiyo ile ni yake of course, big up, big up sana. Ni yake, ni yake. Sasa kusikia kesho na kesho baba kamsaini Paula pale anakuwa mwimbaji wa Next Level, you never know hivyo.
Sasa Paula siko Konde Gang, anaendaje tena Next Level?
Ah, Konde Gang yupo mama yake. Yule ni mtoto anamfuata mama. Lakini mapenzi ya Paula hayapo Konde Gang. Mapenzi ya Paula yapo WCB kwa Rayvanny. Ila bwana ni mama, unajua nani kama mama. Kwa hiyo bwana mama, lakini kiukweli yani ukiambia mimi na yule Rayvanny unatamani, ukimuuliza Paula unatamani babako awe nani? HarmoniZe, ambaye natamani sana babangu awe Diamond, ila basi tu mama kaamua kuwa na HarmoniZe. Kwa sababu mapenzi ya Paula kiukweli kabisa naoteshwaga mara kibao. Unajua mimi nina maono. Paula damu yake ukimchana WCB. Ndio maana yuko Konde Gang lakini anaimba nyimbo za Wasafi.
Ah.
Yeah.
Anajisnap mara nyingi nyimbo za Wasafi.
Yeah, anajisema. Lakini chingine kitu ambacho nikizungumza Konde Gang kuna kitu ambacho HarmoniZe mimi namkubali sana. Ni msanii ambaye anajua sana kuimba. Lakini HarmoniZe lebo yake inaitwaje?
Konde Gang hujui?
Konde?
Gang.
Konde, unajua maana Konde ndio neno gani?
Sio Makonde?
Wa Makonde. Makele ibidi timu ya Makonde. Kuna Makonde kule na vipaji. Lakini sasa H Baba anafuata nini kwa Konde pale? Msukuma. Si shobu. Si sielewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi ngo HarmoniZe ningeshauri HarmoniZe H Baba atoke.
Ah, kwa
Alianza vizuri, Ibra ni Makonde, chinga. Wa Makonde tukashangilia, Mtwara na tena fresh. Sasa sijajua ANJELLA ni kabila gani. ANJELLA sijui kama Makonde safi, lakini kama Msukuma tutaomba mpunguze. Wa Makonde wako wengi wana vipaji, yule ni Konde Gang. Na Makonde Tanzania ndio kabila yenye watu wengi. Sio unaelewa? Wa Makonde ndio kabila yenye watu wengi. HarmoniZe aendelee kuwasaidia Makonde.
sasa kama uone mkali akisema awatoe wakina Ichibaba, amtoe ANJELLA akijulikana na kabila lingine, uone kama unaita ubaguzi wa kabila sasa.
Ah, ndio yeye mwenyewe basi kaeta kwa sababu kwa nini inaitwa Konde Gang? Sio unaelewa? Yaani usema neno Konde Gang tukani Konde, yani wa Makonde. Sio unaelewa? Hivyo.
Sawa. Juzi kati pia wakati Konde Gang inamtambulisha ANJELLA, ANJELLA aliimba nyimbo yetu ile unajua eh? Ya Sukari ile.
Sasa maneno yakawa mengi. Sijui ulikutana nayo Instagram eh?
Nilikutana.
Ungeniambia hujakutana nayo ningekuwa na muongo.
Nilikutana.
Comment yako ikoje jinsi ambavyo ameimba Anjella ile Sukari? Kwa sababu watu wanasema oh, ameimba vibaya na nini. Sasa nikasema bana, kwa sababu mchambuzi wa Insta yuko hapa mwenyewe kabisa na anafuatilia vizuri sana Insta yake, atakuwa na neno la kuzungumza.
Sukari alitumia besi, yani of course Anjella ni msanii mzuri. She's a musician of course. Lakini ile sukari, unajua alitaka kuimba kwa ufundi sana, yani amzidi Zuchu. Sasa Zuchu mtoto wa Kipemba yule, anafunza ya Kipemba. Akajikuta anaimba vibaya. Mimi nikajua, mimi ukisikia ile alivyoimba Anjella, mimi nikajua labda yani kaimba mtu mwingine mwanaume labda anajua hivi na hivi, kumbe Anjella. Kwa hiyo yani aliimba, alitumia besi. Yani ukisikia aliimba vibaya. Sukari, sugar, sukari, da da pua da Afrika. Kasema Anjella ni ile ati hivi hivyo. Mimi naona zile ada niweke imbe kwa ufundi, kumbe anakosa ufundi ukizidi sana unambwela alimba vibaya. Of course ni msanii mzuri, lakini kwa sukari ile aila sukari guru. Yalimba vibaya. Au kama sukari basi sukari ya mawe au chumvi ya mawe, alimba vibaya.
Kwa hiyo kwa ushauri wako Anjella, labda ungemshauri akaimba staili gani ya muziki? Unajua by the way ametoa juzi kati na Harmonize. Hii wewe kwa ushauri wako ungeshauri aimbe staili gani ya muziki?
Aimbe style yake ile, yani of course ni msanii mzuri, ni msanii mzuri sana na vizuri Harmonize anamsupport kwa sababu ndo vile. Lakini kwa sukari, tukizungumzia sukari, ile ni sukari guru. Hajaiva vizuri. Sukari ile. Alafu sukari ile.
Wewe unaweza kuimba Sukari? Mtu iimbe kidogo tuisikie kutoka kwako, kwa sababu wewe unatoa comment kwamba ah, ile Sukari Guru na nini, hebu tuimbe Sukari tuisikie kutoka kwako.
Hapo ndo tatizo linapoanza. Sasa labda niimbe kama Anjella au sijui au niimbe kama Zuchu. Haki kuna tofauti, niimbe kama Anjella kama Zuchu.
Umesema wewe unaimba sana, sasa nataka nikusikie unavyoimba.
Say sukari, sugar, sukari, sukari. Hapo sasa ameimba kama Zuchu kidogo afu namchanganya na Anjella kidogo. Bwana kuimba bwana. Tafuta Anjella. Wapo wanangu.
Basi poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.